Wanamama kama sisi wapo ambao wanasapoti unyama ule uliofanyika. Sina budi na sisi kwa upande wetu, kama tunapopinga hivi vitendo, tunapinga vitendo kwa vitendo, tunapinga vitendo kwa mdomo, tunapinga vitendo kwa kuchukia kama Uislamu ulivyotuamrisha. Unapoliona lote baya basi ondoa kwa mkono wako, huwezi tumia mdomo wako, la huwezi kemea, ambayo ni imani dhaifu. Kwa hiyo kina mama sifikiri kama tuko dhaifu. Mama ni jeshi kubwa. Hata Tanzania inaongozwa na mwanamke, ni mwanamama kama sisi. Tunaungana na serikali yetu, tunaungana na ofisi ya Mufti, tunaungana na kamishna ya utalii Zanzibar na kila aliyoguswa na tukio hili kulaani kwa nguvu zetu sote. Ombi letu, tungeomba serikali ichukue hatua ipasavyo. Jamii ione hadharani hatua gani serikali imechukua dhidi ya wenye vitendo vile. Lakini la pili vile vile tungeshauri serikali tujiulize kwa nini mmomonyoko wa maadili Zanzibar kila siku unakuwa. Tunachofanya ni kukata matawi, shina bado lipo na linachipua. Na kila tawi ukilikata basi shina nalochipua linakuwa liko imara zaidi. Tungeiomba serikali iungane na wananchi kutafuta nini shina la tatizo hili ili tuweze kuling'oa. Kinyume chake itakuwa kila siku tunapiga kelele, kila uchwao linakuja kubwa kuliko lile. Kwenye video ambayo iko mitandaoni, ukikaa ukiangalia kuna masuala mengi ya kujiuliza. Pale walipokwenda pana jamii, pale walipokwenda pana viongozi, ilikuwa ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Inakuwaje ripoti zinafika mpaka mjini, watu wende wakafuatilie pale, watu wana habari. Lakini hata waliokuwepo walikuwa hakina majibu kwa pembeni.
Ino madume hivyo. Astaghfirullahi alazim.
Wanasikitika.
Astaghfirullah.
Tuungane, tuwe kitu kimoja kwenye kupinga udhalilishaji kwa vitendo, sio kwa mdomo.
Da.
Amirati wangu kasema kwamba tunaumia ni wanawake. Ni sawa, wanawake wanaumia. Lakini sasa hivi wimbi la udhalilishaji linapokuja, hata wanaume ni wahanga zaidi. Tunaamini kuna kesi nyingi ambazo sasa wanaume wanabambikiziwa. Mwezi uliokwisha kuna baba tulikwenda kumtolea ushahidi, tukiamini kwamba kesi kabambikiziwa. Tuna kesi iko mahakamani, hatutaki kuzungumza, lakini pia kuna kesi iko kituo cha polisi ambayo tunaamini ni kesi za kutengenezwa. Kwa hiyo sasa tunaona hili jambo linakuja kuumiza pande zote mbili. Kwa hiyo jamii kama jamii ni lazima tuwe imara, tujitambue na tuelewe kwamba hichi tunachokifanya iko siku tutakwenda kuulizwa. Tukiamini kwamba kuna maisha baada ya mauti, tutakwenda kuulizwa na tutakuwa masula. Na wale ambao wanalishadidia hili, basi kama ni Wazanzibari hatukuwasamehe kwenye hili. Wanatuvunjia heshima sisi Wazanzibari, lakini wanaivunjia heshima na nchi yetu.
Miaka 7 nyuma, jumuiya ya mama wanawake wa Kiislamu tulianza kupiga kelele sana dhidi ya mitandao na kinachoonekana kwa jamii kikaachwa huru. Kwa hiyo mitandao ya sasa hivi na hasa kipindi hichi, YouTube imeachwa free, Instagram inaachwa free, hata mtu kama huna MB au huna pesa basi unaweza kufungua na kutizama. Sasa hizi ndio zinazorushwa mambo yasiyofaa kabisa kabisa, na ukiingia kuna mitandao hiyo, mpaka kuna mitandao ambao mengine hata kuitaja hadharani ni ngumu sana, lakini kuna mtandao hasa wenyewe wanajiita watoto wa Kizanzibari au wakazi wa Michenzani na wanafanya maasi ambao wanayarusha live kunako mitandao. Tunaomba serikali yetu tukufu hili swala la kuruhusiwa mambo machafu kurushwa kunako jamii wangeiblock wakatizama kinachofaa na kisichofaa, kwa sababu mitandao sasa hivi kuna mambo yenye kufaa ambayo yanasaidia jamii na kuna yasiyofaa ambao hayafai jamii. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu tukufu adhim, haya yasiyofaa yangezuiliwa, na hili swala tunaamini kama linawezekana, kwa sababu kuna nchi nyingi tu ambazo mambo haya hawaruhusu kuonekana.
Kwa hiyo tunaomba serikali yetu adhimu nayo haya mambo kama haya wayafungie.